Sikia taarifa hii ya mwanzo kuhusu Simba.
Ndio.
Sasa kwenye laini ya simu hapa tunaye Ismail Aden Rage.
Mzee wetu.
Ismail ameshawahi kuhudumu kama mwenyekiti wa klabu ya Simba huko nyuma zaidi, ameshawahi kuwa mpaka mchezaji wa Simba.
Simba. Mchezaji wa klabu ya Simba ya mdau mkubwa.
Ni mdau huyu wa mpira. Wazo hili unalionaje, Ismail Aden Rage?
Sasa ndio wenye klabu yao wamependa hivyo, Shekhe Kitenge, huwezi kuwabadili.
Wenye klabu ni kina nani? Wakati aliotoa wazo ni huyo huyo mwekezaji, ndio aliotoa wazo, na yeye tunaamini ndio mwekezaji. Uwanja utajengwa kwa shilingi moja mbili za mtaani za watu, badala ya huyu mwekezaji ambao tumemwamini na amepewa timu.
Yeye ametoa wazo kwamba atachangia shilingi bilioni 2. Kwa hiyo anaomba wanachama na wenyewe wachangie. Kama ni jambo baya, mi nafikiri Kitenge, jambo ambalo linatakiwa likiwa jambo zuri na ni heri la kuleta maendeleo, ni vyema tukawa tunaunga mkono.
Lakini ata ndio,
Kwa sababu gani nasema hivyo?
lakini tutaunga mkono vipi Rage wakati hii klabu haiendeshwi sasa hivi kwa kapu? Hii ni klabu ambayo tayari ina mwekezaji, ina uendeshaji wa kisasa. Tutaendesha hivi kwa kapu? Tunarudi zamani, enzi zenu zile za changia.
Sasa ndio maono ya rais wetu mstaafu na lazima tuheshimu, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana kubwa ya klabu hii. Kama unavyofahamu, yeye ndio anateua mwenyekiti wa bodi, yeye ndio anachagua wajumbe wa bodi, yeye ndio anateua chief executive. Kwa hiyo liko muhimu kuheshimu maamuzi yake.
Kwa hiyo kila anachosema sie twende tu, kila anachosema sisi twende tu, kwa maana kwamba yeye ndio mwekezaji na tumempa timu na tunaamini yeye ni bilionea kijana kabisa Afrika na inakuwaje tunarudi tena kwenye kapu la kujenga uwanja?
Kwa hiyo Mimi kwa hili lazima nikwambie ukweli Kitenge, naliunga mkono kwa sababu nataka mabadiliko na maendeleo. Sasa inawezekana ameona yeye binafsi peke yake hana uwezo wa kujenga uwanja, isipokuwa aombe msaada wa wanachama atushirikishe.
Kwa hiyo yeye kwa hiyo yeye hana uwezo,
Kwa hiyo inavyoelekea kwamba kujenga uwanja peke yake kwake yeye ameona ni gumu, au pengine ameona katika huu mradi ambao ni wa kihistoria ni vyema akashirikisha wanachama.
hawezi.
Hofu yangu hao wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba kulipa ada kazi kwao. Sasa sijui kama wataweza kuchangia.